Karibu Tuzo Online.
Mwamposa na mafuta haya ya nguruwe na mafuta ya Mwamposa yamguse, yatakapomgusa utamuona Mwarabu.
Kwa mama yangu, wewe ni mwakilishi wa Mwamposa, umekuja hapa kwa ajili ya kazi moja tu, kuja kumpeperusha Mwarabu.
Na mimi nimempangia kazi moja tu ya kwenda kumaliza, kuchinja. Yaani mimi nakuja kumaliza, ndo kazi yangu.
Umefika mapema, umeniambia umekuja kwa ajili ya kummaliza Mwarabu, si ndio?
Ndio kumaliza Mwarabu. Najua mbinu zake, nazijua mbinu zake, nazijua mbinu zake, najua njia yake, namjua.
Unazijua mbinu zake.
Unajua hakuna kitu kizuri kama ukimjua Mungu.
Kabisa kabisa, ukimjua Mungu,
Si yani kila kitu kimeenda sawa.
lakini nao pia wanamtegemea Mungu.
Sasa ni tofauti. Kwani imani iliona hivi vitu wamekuja navyo? Mimi nimekuja na nyenzo.
Wale Waarabu bwana, wale Waarabu
Mimi nimekuja na nyenzo. Wao wamekuja na wao nyenzo yao ni kusoma mpaka yule nani wanawahitaji hawa nani hapana, wapo hawa
Muhammad nani kiongozi wa dini au
hapana. Yaani wapo wanyama fulani hivi waga wakiwasomea wale ngamia, kumbe wanasomewa wanalia.
ngamia?
Sasa mimi yangu hakuna cha kulia, hakuna cha kufanya nini, changu mimi silizi, mimi ni mapepo kupeperushwa.
Wanalala.
Mapepo ni kulipuka. Mimi nawapeperusha kwa upepo wa kisulisuli, ndio shughuli yangu, ndio ilionileta hii hapa, ndio ilionileta.
Ndio ile kuleta hiyo. Sasa mama yangu, hebu
Sikuja na shughuli nyingine, nimekuja na shughuli moja tu ya kuwapeperusha.
ya kuwapeperusha, unaona magoli mangapi leo?
Yaani magoli nayaona manne, kama sio manne, matatu ya muhimu.
Kama sio manne,
Matatu ni muhimu. Kuna goli la Kibu Denis, mkandaji yule.
Prosper Mkandaji.
Kuna goli la Awa Charles.
Ahoua Charles Jean.
Kuna goli la Mpanzu, ili Mpanzu.
Elie Mpanzu.
Umeshanielewa? Umenipata hapo?
Nakuelewa mamangu.
Kuna goli hapo.
Ehe.
Umeshanielewa? Sasa magoli mengine nataka kumpa goli lingine moja ashangilie, na nyie mchague ni nani atakayefunga hilo goli ili mimi kinda wangu ashangilie. Chasambi, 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 Chasambi kinda, ili asimame ashangilie, nimuone akishangilia.
Radafi.
Yule ni mjukuu wangu na mikoba yote nataka nimkabidhi yule mtoto.
Mjukuu wako.
Yule ni mjukuu wangu, nataka nimkabidhi mikoba yote yule mtoto.
Umesema mjukuu wako kivipi? Mikoba.
Chasambi, mikoba yote namkabidhi yule mtoto.
Mjukuu wako kivipi?
Mikoba siwezi kukwambia.
Mjukuu wako kivipi?
Hiyo ni siri yangu na mjukuu wangu yule mtoto yule.
Umesema mjukuu wako kivipi?
Nataka nimkabidhi mikoba yote. Wewe tulia. Yule mtoto ni mjukuu wangu. Yule ni kinda wa Simba. Yule kinda yule tumemleta kwa ajili ili akakamatilie, na yule atoki Simba yule pale. Hata afanye kosa la namna gani, mimi nipo.
Na leo anashinda.
Awe. Chasambi asipoingia, lakini atashangilia.
Asipoingia, yani atafunga au?
Atashangilia. Hata asipopangwa, lakini sikashangilia, sikafunga. Hujamuona Aziz Ki wakifunga wengine wanavyoshangilia?
Nimemuona na yeye anashangilia
Sawa.
kwa sababu Chasambi ni mjukuu wako na mikoba unatarajia kumpa.
Ni mjukuu wangu. Nataka nimkabidhi, we ni kinda wa Simba.
Sasa mikoba gani unayoizungumzia wakati wewe ni mwakilishi wa Mwamposa?
Mimi mama wa Simba kama unijua. Naijua wewe, achana mimi siwezi. Wewe hebu niambie wewe maisha yako yakoje?
Maisha yangu yapo kawaida tu, kivyo vyote vile namtegemea Mungu.
Maisha yako ya kivipi? Hebu mtegemea Mungu. Na mimi Mungu namtegemea, ndio mikoba nataka nimkabidhi.
Mikoba ya nani sasa? Ya Mungu au ya kimungu?
Ya kimungu ndio.
Kumkabidhi Biblia
Vyovyote nitakavyoamua.
au mikoba gani?
Mimi naamua nitakachomkabidhi. Unavyoona nilivyoshikilia, nimeshikilia kitu gani hiki hapa? Vyote ni vya Mungu hivi.
Umeshika maji ya Mwamposa na mafuta ya nguruwe na mafuta hayo mengine ya nini sasa?
Vyote ni vya Mungu. Vyote ni vya Mungu. Vyote ni vya Mungu. Vyote ni vya Mungu. Vyote ni vya Ya Mwamposa hapa, Mwamposa, Mwamposa.
Hayo mengine hayo umenitajia, haya ya nguruwe yalikuwa ya nini? Ya mzaituni.
Ya Mzaituni.
Ya mzaituni. Umebeba mafuta ya mzaituni pamoja na mafuta ya nguruwe.
Yaani kila kitu kile kimungu, yani naenda kuchanganya, yani nikichanganya kila kitu kinaenda sawa.
Leo hawatoki.
Atoke nani wewe?
Lakini Waarabu kule nao pia wana nuni, wamekuja na misahafu si chini ya tani 2 container.
Zile tani mbili.
Za container ya misahafu zimeshuka bandarini pale.
Zile za kwao. Hizo ni za kwao. Kila mtu atamiliki kwao. Kila mtu anamiliki kwao. Hebu ngoja nikuulize, mimi nimetoka hapa nije kwako, nitakuja kupamiliki?
Wamekuja na misahafu hapa. Hapana, wezi.
Wewe ni kwako. Siwezi kuja kumiliki. Nitakapokuta unakula umekaa, na mimi nitakula nimekaa. Nikikuta unakula umesimama, na mimi nitasimama. Siwezi kula nimesimama, wewe umekaa. Kwa hiyo na wao wenyewe inabidi hayo mambo wameacha kwao, misaafu au nini, sijui ni nini, ni ndege gani, ni vitu gani, ni mapepo, kila kitu wameacha kwao. Sisi sasa ndo tumekuja hapa. Ni Dar es Salaam, hapa ni Mkapa, hapa ni Runyasi, na Runyasi ni ya Simba.
Na kwa Mkapa atoke kwa hii mnavuka. Na hii mnavuka.
Hapo kuna moto.
Kuna moto.
Hapo kuna moto urao kijana, naomba ujiulize, pale kuna moto urao.
Wapi ulao?
Moto urao pale.
Ulao ndo nini mama?
Moto urao unaokula.
Kumaliza.
Unaokula moto ulao unaokula.
Yani moto ulao, ukiangalia kwa moto ulao, moto ulao ni moto unaokula, unamaliza, unawakula, unawakula, unawamaliza.
Unaokula unawakula Waarabu.
Sisi hatucheki na wowote, hatucheki na wowote.
Ucheki na yoyote yule.
Yani sisi tunachinja, tunamaliza, tunafyeka, hatuna shida. Tunang'oa, tunabomoa, tunaharibu, tunasambaratisha, tunalipua kila kitu, tunamaliza, hatuna shida.
Umemzungumzia Kibu Dennis Prosper Mkandaji, ni miongoni mwa watu ambao watakayeshinda hii leo. Umemzungumzia Jean Charles Ahoua, pia umemzungumzia Elie Mpanzu, leo watashinda hao magoli 3 na Mukwala, ina maana magoli 4.
Na mkwara yupo. Alafu sasa natamani kijana, natamani nimuone mnyumbulikaji, kijana Mpanzu anavyonyumbulika, anavyonyumbulika, anavyozunguka, anavyofanya vitu vyake, natamani nimuone.
Mnyumbulikaji.
Alafu nani sasa Kibu Denis, Kibu Denis napenda sasa anavyonyumbulika, anavyopanda, anavyoshuka, anavyozunguka, uone tunachokwenda kumfanya Mwarabu.
Wacha wewe.
Ai!
Mzuko umepandisha.
Hiyo ndio shughuli. Nimepandisha mzuka. Nimepandisha.
Mama wewe ni mkazi wa wapi kwanza? Ni
Mimi nipo hapa Dar es Salaam, naishi Goba.
kabila lako?
Kabila langu mimi ni Mtanzania. Hapana, mimi Mtanzania.
Kabila lako.
Mtanzania ambaye anayenimiliki ni Simba. Ukipata namba yangu nenda ka Google, tafuta Simba, unakuja kunipata. Unapata maisha yangu, unapata kila kitu changu. Google tafuta Simba.
Wewe ni Mtanzania.
Mtanzania.
Huna na wewe ni Simba.
Simba. Simba ukichinja hapa ni mwamba Simba, unakutana na Simba kila sehemu, kila kiungo unaniona kwanza jinsi nilivyo. Kila kiungo chote mimi nimejaa Simba, ni mnyama.
Wewe kabisa.
Ni mnyama.
Na hii mnavuka.
Tunavuka, kwani tuzivuka? Maana sasa hao ni swali. Baba usiniulize swali, mimi sio polisi. Polisi ndio kuna maswali ya kipumbavu. Hapa yani wewe majibu unayo.
Kwa hiyo mnavuka.
Unauliza makofi polisi, unauliza chacha kiangazi.
Unauliza chacha?
Kwamba kiangazi, haya machache ya mguuni, unauliza kiangazi, lazima utayapata ukiwa unatembea kwenye jua.
Na mnavuka hii.
Kwani tusivuke? Tunavuka, tunavuka, sisi tunavuka kimbinu, tuna kila aina mbinu ya aina yote. Tutavuka kimbinu, kia aina kinini, yani kila njia yoyote, kivyo vyote lazima tuvuke.
Hivyo vyote vile leo mnashinda.
Lazima tu, kwani tusishinde?
Mpira una matokeo matatu lakini
Matatu, matatu. Anayeyajua matatu ni wewe na yule na yule. Mimi najua pointi 3. Dakika 90.
zinapatikana leo.
Walale, wasifanye nini, nifanye nini, ziwe dakika 100, ziwe dakika 200, dakika 90. Mimi ndio nayojua.
Mamangu, shukrani sana.
Asante.